Ndoto. Kuna watu wameolewa, kuna mwanaume anaweza kumkataa katika mwili, katika ulimwengu wa roho akakupa. Nilikuwa namwambia mwanamke mmoja, ni binti, nilikutana naye Dar es Salaam. Sema tena mimi, sema tena mimi. Nilikuwa nahubiri, Mungu akawa amenisemesha kitu. Yule binti, kuna mwanaume alikuwa anamtaka, walisoma nao pamoja, na baba yake ni mchawi. Kijijini kwao umetoka huko jijini, tena ni wa huko Mbozi kwa ndani ndani. Sema tena mimi. Kaniambia toka kijiji kimoja kinaitwa Shitunguru. Shitunguru si Mbozi, huko Shitunguru. Sema tena mimi. Kwa yule mtoto akawa ni mtoto wa mganga kenyewe. Akamkataa. Alipomkataa yule jamaa akatafuta shilingi 5,000. Kumbe katika ulimwengu wa roho akaenda kuimbilizia kwenye miungu yake, akampatia 5,000. Kumbe alivyochukua ile shilingi 5,000 ilikuwa ni akabu imeshafuta. Usiku akawa anaota. Sasa shida ilipoanza, alikuwa akibeba mimba zinaporomoka. Amebeba mimba ikaporomoka, akaachwa na mwanaume wa kwanza. Kaolewa na mwanaume wa pili, kaachika. Kaolewa na mwanaume wa tatu, kaachika. Nini? Mimba zina. Sema tena. Sema tena. Nimemkuta kanisani. Yupo tu amekaa, hana tumaini tena la kuolewa. Hata mwenyewe amejikatia tamaa. Ni kuna pepo liliapizwa kupitia fedha, limekaa ndani yake, limeenda kufunga tumbo lake. Na akaniambia mara ya mwisho, hata desturi za wanawake nina miaka 5 siwezi. Nasikia tu maumivu mpaka nimezizoea sasa, nikasikia ni kawaida, basi maisha yangu.